Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama kupitia Haleluya TV katika siku ya leo. Unanitazama ukiwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, huko kote, karibuni sana kupitia Haleluya TV. Tuko live mimi na wewe, lakini kuna wengine ambao unafahamu mnanitazama kupitia kutokea huko Marekani, kutokea Uingereza. Mungu wa mbingu awabariki sana kwa kuifuatilia Haleluya TV katika siku ya leo. Hivi sasa ninavyozungumza na wewe niko katika mkoa wa Morogoro, niko katika mji kasoro bahari, wenyewe wanapenda kuita kwa staili hiyo, na ni takriban mwendo wa masaa 3 mpaka 3.5 hadi 4 kuweza kufika hapa Morogoro kutokea Dar es Salaam. Inategemea na hali ya barabara jinsi ilivyo, lakini hivyo ndivyo ambavyo distance ilivyo. Kwa hivyo tumesafiri kutokea Dar es Salaam mpaka kufika hapa Morogoro, lakini kubwa kilichotuleta hapa basi ni si kingine isipokuwa ni kuendelea kuyaangazia matendo makuu ya Mungu ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya kupitia madhabahu takatifu ya Omega chini ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS. Rolinga. Kwa hakika ni mengi sana. Wewe mwenyewe ni shahidi wa yale ambayo mimi ninayazungumza. Mungu amekuwa akifanya mambo mengi sana kupitia madhabahu takatifu ya Omega, na inawezekana hata wewe pia umeshashuhudia, lakini pia au inawezekana hujashuhudia, lakini unafahamu yale ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Kwa hiyo kilichotuleta Morogoro leo ni kutaka kusikia yale ambayo Mungu ametenda kwa wanafamilia wenzetu, na si mwingine tunaye mwanafamilia mwenzetu ambaye yuko hapa pembeni yetu, atatuambia majina yake, na pasi na shaka inawezekana umeshawahi kumuona pia kupitia Haleluya TV, lakini umeshawahi kumuona kanisani pia, kwa wale ambao mnafika kanisani. Kwa hivyo yeye yuko Morogoro, lakini huwa anafika ibadani. Nguvu ya Omega, karibu sana.
Yesu Kristo.
Tuko live kupitia Haleluya TV, watu wanatutazama na wanapenda kufahamu mwanafamilia mwenzao majina yake ni nani.
Asante sana. Okay.
Karibu
Mimi naitwa Nabila Nuru Mohamed.
Nabira.
Napatikana Morogoro.
Okay. Kutokea Dar es Salaam, kutokea Morogoro huwa unakuja Dar es Salaam mara kadhaa, tumekuwa tukikuona. Kwa nini unaamua kuchagua kuwa unakuja Dar es Salaam mara kadhaa?
Baada ya kuona ile nguvu ya Mungu ambayo inapatikana pale kanisani, ndo nikaanza sasa na mimi kuja taratibu, maanake niliona kupitia YouTube.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuangalia kidogo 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 mpaka na mimi sasa imani ikaniingia, nikaanza kuja kanisani.
Ndio. Ukaanza kuja kanisani. Okay, sawa. Kwa mtu anajiuliza maswali anasema huyu mtu anafunga safari kutokea Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu cha tofauti ambacho amekiona. Ukiachana kwamba ulifuatilia huduma kupitia YouTube na ulipata nafasi ya kumuona baba kupitia YouTube. Kitu gani kingine ambacho wewe binafsi kabla haujafika ulikuwa unasema una struggle nacho sana, na baada ya kufika ukaona Mungu akihusika moja kwa moja kwenye maisha yako?
Mambo mengi yalikuwa yanakwama. Yaani unajua kuna vitu unakuwa unafanya, unahangaika, unapambana kama kijana, lakini unaona vitu vingi vinakuwa vinakwama.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo unajikuta kwamba inabidi sasa tu uamue umtafute Mungu.
Ndio.
Na uzuri wa baba yetu hachagui dini, si Uislamu, si Ukristo.
Sawa.
Yaani wewe kikubwa uamini, ufuate yeye anachokisema.
Ndio. Ufate. Sawa.
Kwa hiyo nilivyokuja pale, the way tulivyopokelewa na tulivyohudumiwa na vile anavyotoa huduma yake, yaani una feel kabisa kwamba kuna uwepo wa Mungu na ni tofauti na makanisa mengine.
Ndio. Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana ndio ulianza kufika kanisani.
Mwaka jana ndo tulianza kufika kanisani.
Okay, sawa. Basi kwa kipindi chote hicho ambacho umeweza kufika, naamini ya kwamba kuna matukio mengi yamepita. Ukizungumzia mwaka uliopita, tumekuwa na matukio mengi, tumekuwa na clinic of healing mwaka jana, naamini ulishiriki pia, kupata nafasi ya kushiriki.
Ya mwaka jana sikushiriki. Nilikuwa sijapata neema bado ya kufahamu.
Sawa. Lakini ukiachana hiyo, tunapozungumzia mwaka huu wa 2022, kuna matukio mengi sana pia yamepita. Tunafahamu tuliufungua mwaka Disemba 31 kuamkia tarehe 1 mwezi huu wa kwanza, namaanisha tulimuona Mungu katika namna ya tofauti sana, na neno la mwaka huu lilikuwa ni Mungu ajibuye kwa moto.
Ndio. Sana. Ndio.
Hebu tueleze kwako experience ya hili neno ulivyolipokea na namna ambavyo limeweza kufanya kazi katika kota ya kwanza ya mwaka 2022.
Yaani nilikuwa neno la tofauti sana sana, kwa sababu namshukuru Mungu nilipata kibali cha kuhudhuria ule mkesha.
Ndio.
Ulikuwa ni wa tofauti sana na niliona kabisa kwamba nimefunguliwa, na umenisaidia pia kuwa mwaka wangu pia umekuwa mwepesi.
Okay.
Haujawa mgumu Kama miaka mingine ya nyuma ambavyo inakuwa.
Sawa.
Yaani unaona kabisa kitu kinaenda, hata kama kuna kikwazo, lakini unaona tu Mungu anakufanyia njia na mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo ikanifanya nizidi kutamani kuhudhuria ibada nyingine na nyingine.
Yanaenda.
Kwa hiyo nikaendelea kumfuatilia baba YouTube akitangaza ile ibada ambayo inakuwa au ambayo inakuwa nzuri au licha ya uzuri, yani unaona kabisa kwamba Mungu anaweza kanipa kibali au muda, basi najitahidi tunakuwa nahudhuria.
Okay. Unafika. Okay. Hivi ni ngumu kiasi gani kwa mtu anayesafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine na kwa ajili ya kufuata ibada? Ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani?
Ni rahisi ukiamua.
Okay.
Yaani inategemea na imani yako na wewe mwenyewe ukiamua na kuamini kwako, kwa sababu kinachotakiwa ni kuamini.
Okay. Ni kuamini.
Kwa hiyo inategemea vile wewe unavyoamini.
Okay.
Ukiamini ukajaribu, wewe mwenyewe unaweza ukaona kuna nguvu ya Mungu kiasi gani.
Amina. Anachozungumza Nabira ni kwamba umbali si tatizo, isipokuwa nini unaamini kwenye moyo wako. Vile unavyoamini ndivyo ambavyo unachukua hatua ya imani kuweza kuthibitisha imani yako. Tumekuwa tukishuhudia mbali na Nabira ambaye amekuwa akitoka Morogoro kufika Dar es Salaam, lakini tumekuwa tukishuhudia watu wanatoka Marekani wanafika Dar es Salaam. Kuna watu wanatoka Uingereza wanafika Dar es Salaam. Kuna watu wanatoka Kenya wanafika Dar es Salaam. Kuna watu wanatoka Uganda wanafika Dar es Salaam. Kwa hivyo hata wewe popote pale ulipo, haijalishi uko sehemu gani, pale ulipo basi tunaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anaendelea kukupa neema na ataendelea kuachilia neema yake ili na wewe siku moja uweze kupata nafasi ya kuweza kufika kanisani moja kwa moja pale makao makuu ya kanisa la Omega, na utaweza kukutana na Mungu katika namna ambavyo kama ambavyo Nabira leo anaweza kusimulia namna ambavyo amemuona Mungu kwa namna ya pekee kabisa kuweza kufika pale kanisani. Kuna statement moja ambayo huwa nawasikia watu mara nyingi. Kuna ambao wanasema akifika kanisani na asipofika kanisani, sawa, anafuatilia YouTube, lakini anasema huwa wanahisi kuna difference fulani. Yaani anapofika physically na anapofuatilia kupitia Haleluya TV. Wewe kwako ikoje?
Kuna utofauti kwa kweli.
Kuna utofauti, okay?
Kwa sababu ukifika kanisani akili, attention yote inakuwa iko pale. Na hata kama kuna neno lako la unabii au kuna chochote ambacho kinaweza kikawa kimetokea, ni rahisi wewe kupata.
Okay. Unalipata. Sawa.
Lakini unapokuwa huko nyumbani, unaweza ukawa upo katikati ya ibada, labda unahitaji kupokea, simu inapigwa au unaweza ukaitwa au chochote kikatokea, kwa hiyo ukakatishwa ule miujiza wako.
Sawa.
Kwa hiyo ni vyema kufika kanisani, kunakuwa kuna vitu vingine tofauti na mambo ya ziada zaidi.
Okay.
Kufika kanisani inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa unajiunganisha kabisa na ile madhabahu na unakuwa uko pale kanisani.
Okay. Sawa. Asante sana kwa maneno mazuri. Na bila sasa nataka tuizungumzie kota ya kwanza ya mwaka 2022. Ilikuwa ina mambo mengi sana ukizungumzia kota ya kwanza. Kwanza tulikuwa tunasimama na neno letu la Mungu ajibuye kwa moto, na mwaka huu nimepata nafasi ya kusikiza shuhuda nyingi sana Mungu akijibu kwa moto kwenye maisha ya watu. Na tulikuwa na, naweza kusema, operation kubwa ya changu ni changu. Naamini operation ile kwenye maisha ya kila Mkristo ambaye Mungu alimpa nafasi ya kuweza kufika Omega kwa njia ya physical au kwa njia ya Haleluya TV, ana shuhuda za kutosha. Kwako nafahamu una ushuhuda mkubwa sana kuhusiana na operation ya changu ni changu. Kwanza, mara ya kwanza uliposikia changu ni changu, uliipokeaje?
Kwa kweli mimi nilipokea kwa utofauti sana, kwa sababu unakuta kuna vitu labda unakuwa umedhulumiwa au kuna pesa unakuwa umepoteza au unakuwa unaona maisha ambayo unaishi si ya kwako.
Sawa. Sio ya kwako, okay.
Yaani unaona kabisa kama maisha haya ninayopitia labda ni kwa sababu ya kitu fulani, nilitakiwa niwe zaidi ya hapa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo nikasema acha na mimi niende nikamuombe Mungu anisaidie kwamba changu kiwe cha kwangu.
Sawa.
Kama kuna chochote ambacho nimekipoteza basi kirudi, na kama kuna chochote ambacho nilitakiwa kuwa nacho basi nikipate kwa wakati wa Mungu ambao ni sahihi.
Sawa. Sawa. Okay. Kwa hivyo tuizungumzie sasa ile changu tulipoanza. Najua ulikuwa huku Morogoro wakati changu ni changu imetangazwa kwa mara ya kwanza. Na huku Morogoro ibada zilikuwa zinaendelea, tunaendelea kufanya yale maombi, tunaendelea kupata mafundisho. Binafsi kwako huku Morogoro, na najua ulipata nafasi pia ya kushiriki ile ibada. Uliona kitu gani au uliona vitu gani ambavyo Mungu alivifanya direct kwenye maisha yako kupitia operation ya changu ni changu?
Yaani kwa kweli ni vingi sana.
Sawa.
Vitu ni vingi mno. Yaani kama Mungu alitenda, alitenda mambo mengi sana.
Sawa. Tunataka tupate kimoja kizito.
Mfano kama ile ibada ya changu ni changu ilipoisha, baada ya wiki moja, mi ni mfugaji pia, ni mfanya biashara lakini ni mfugaji.
Ndio. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sehemu ambako tunafuga ng'ombe, walikuwa kuna ng'ombe 18.
Okay.
Wale ng'ombe wakaibiwa wote.
Ng'ombe 18.
18 wote wakaibiwa usiku mmoja.
Tuko kwenye operation ya changu ni changu. Unadai kilicho cha kwako. Imagine, alafu mifugo yako au mali zako zinaibiwa zote. Ungekuwa wewe unafanya nini? Tunarudi pale pale, changu ni changu. Ehe, ikawaje wewe kwako Nabira sasa baada ya
Sasa baada ya kutokea vile, kwanza ilikuwa ni mshtuko, kwa sababu asubuhi ndo ile mtu mnaamka mnakuta kwamba hakuna kitu, kwamba ng'ombe wote hawapo.
hamna kitu.
Unafanyaje sasa? Kwa kweli ilinipa stress sana. Nikasema Mungu, nimekuja kwako, nimekuomba nipate changu ni changu, hata hichi nilichokuwa nacho tena kidogo na chenyewe pia kimeondoka, inakuwaje?
Kimeondoka.
Yaani kwa hiyo ikawa ni mtihani sana kwangu. Basi nilichofanya nikasema tu yani nikakumbuka ile neno la baba alisema kwamba changu ni changu.
Changu.
Nikasema changu ni changu, ng'ombe wangu watarudi.
Okay.
Lakini pia nilimshirikisha mtumishi Peter, nikampigia simu nikamueleza, akasema haina shida, tutaingia kwenye maombi, chako ni chako, lazima kilichokuwa cha kwako na kitarudi.
Okay. Sawa. Amina.
Nikaambia amina.
Kitarudi sawa.
Kwa wakati tunaendelea kwenye maombi pia tukajaribu kwenda tukapeleka taarifa polisi, kwa hiyo wakawa wanafuatilia.
Polisi, okay.
Kwa hiyo tukaanza kufuatilia, lakini kwa sababu yani unajua kawaida ng'ombe wakiibiwa inabidi kufuatilia zile nyayo. Kwa hiyo zile nyayo zikawa zinafuatiliwa, zikawa zinaonekana zimeenda mbali, yani mbali zaidi, zimefika Melela huko ndani kabisa, huko vijijini kabisa, yani ambako sasa yani mpaka unavuka mto unaenda, yani walishawavusha, yani waliwafikisha mbali sana.
Okay. Okay. Vijijini huko. Okay. Sawa. Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu ambako usafiri hauwezi kutumia zaidi ya pikipiki.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi sasa kukodi baadhi ya vijana kwamba unawalipa, wanaenda kutafuta, wanaanza kufuatilia, unaongea na wazee wa Kimasai wanakwambia tutakusaidia hivyo.
Ili waweze kufuata. Okay.
Kwa hiyo tukaanza kufuatilia.
Okay.
Tukafuatilia ndani ya siku 3 bila matokeo yoyote.
Siku tatu.
Ndani ya siku 3. Lakini Mungu hawezi kumwacha mtoto wake yani.
Na hizo siku tatu zote hali yako ikoje?
Yaani hali ilikuwa ni mbaya, yani hali ni mbaya mno. Maana hata kile kidogo sana ambacho ni cha kwangu na chenyewe kimepotea. Basi, lakini tukawa tunaendelea kuomba Mungu. Mtumishi Peter akawa ananiuliza umefikia wapi? Nikawa namwambia bado, bado, anasema tuendelee kuomba utapata.
Sawa.
Baada ya ile siku 3 akanitumia message, akaniambia kuwa na amani, baba amesema ng'ombe wako watarudi, chako ni chako.
Okay. Amina.
Nikalipokea lile neno, nikasema ng'ombe wangu watarudi.
Amina. Watarudi.
Basi ndani ya siku 3 sasa, katika wale vijana ambao walikuwa wanatumika pale ambao ni bodaboda ambao walikuwa wanaenda kuwatafuta wale ng'ombe, nadhani mmoja wapo ni Mungu tu alimtumia bila yeye kujua.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya 4 sasa inaenda, yule kijana akapiga simu usiku, anatafuta sasa usiku.
Anakutafuta wewe sasa. Okay. Okay.
Kwa hiyo akasema kwamba ng'ombe wanasafirishwa, wanatolewa hapa walipo, wako sehemu fulani, akatuambia sehemu sasa, wako sehemu fulani, wanaondolewa usiku huu wa saa 7, wanapelekwa Dar es Salaam kwenda kuuzwa. Akasema sawa. Kwa hiyo ikabidi sasa kupiga simu polisi, ikabidi kwenda mpaka eneo la tukio.
Okay.
Na kweli tukafika pale, Mungu ni mwema, ng'ombe wote wakakutwa kama walivyo 18.
Mkawakuta ng'ombe.
Ng'ombe wote wakakutwa.
Tunasema changu ni changu.
Changu ni changu.
Lazima kieleweke. Hebu pata picha huko katika situation kama ambayo Nabila alikuwepo. Yaani uko katika operation maalum ya kudai kilicho cha kwako, alafu adui anabeba kila kilicho cha kwako.
Kila kitu.
Wewe ungefanya nini? Hali yako ingekuwaje? Na tumemsikia Nabila mwenyewe anasema of course hali ilikuwa mbaya kibinadamu, lakini alichokuwa anafanya ni kuendelea kukiri lile neno la kwamba cha kwangu lazima kiwe cha kwangu. Na hii ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo huwa tunaipitia linapotokea tatizo katikati ya maombi yako ambayo unaendelea nayo. Unafanya reaction gani? Yaani nini unachokifanya wakati unapopitia changamoto? Ndio huwa kinamata sana kukufanya wewe kuweza kuimarisha au kufanya imani yako kuweza kuwa thabiti, na Mungu akathibitisha ya kwamba hakika imani ya mtoto wake ni imani thabiti. Unaweza kuona imani ya Nabila ambavyo ilivyokuwa akilisimamia neno la kwamba cha kwangu lazima kibaki kuwa cha kwangu. Na unaona siku ya nne na baba alitufundisha mwezi huu wa nne, akisema ya kwamba ni mwezi wa kinabii, ya kwamba kuna mtu wa nne atagusa maisha yako, kuna mtu wa nne atakuja kuleta msaada kwenye maisha yako. Ndivyo ambavyo ilivyotokea kwa Nabila. Siku ya nne tangu kuibiwa kwa wale ng'ombe, tangu wale ng'ombe kupotea kwenye macho yake, basi akatokea mtu wa nne, ambaye mtu wa nne huyo ndo alikuja kuleta taarifa na kumwambia kwamba ng'ombe wako wako sehemu fulani, na mpango uliopo hivi sasa ni kuwasafirisha, kuwatoa huku Morogoro kwa ajili ya kuwapeleka Dar es Salaam. Yule mtu alipokuja siku ile, au mimi ulipopokea hiyo simu kwamba ng'ombe sasa wamepatikana, ilikuwa rahisi kiasi gani kuamini kwamba Ni kweli au anadanganya?
Yaani haikuwa rahisi kwa sababu kwanza nilishangaa na kusema sasa kama siku zote ulikuwa unajua ng'ombe walipo, mbona hukuwa unasema?
Mm. Ndio.
Akasema ilikuwa ni ngumu kwa sababu yani maanake walikuwa wanajua, kwa sababu kumbe kuna Mmasai ambaye hiyo ndio tabia yake yani anaiba ng'ombe wa watu.
Ah, yeye alisema kwamba siku zote alikuwa anajua. Okay. Anaiba ng'ombe. Okay.
Kwa hiyo wanamjua, lakini sasa akawa anashindwa kusema.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anasema nimejikuta tu kwamba sasa ameshindwa kuvumilia baada ya kuona wale ng'ombe wanaondoka.
Okay.
Kwa hiyo yani nadhani ni Mungu tu mwenyewe aliweka mkono wake, aliamua kumsumbua.
Aliamua kumsumbua. Okay.
Kwa hiyo akapiga simu akasema mje, lakini naomba msinitaje. Tukamwambia haina shida.
Mm.
Kwa hiyo tukafika mpaka pale na kweli ng'ombe ndio walikuwa wanaendelea kusafirishwa, wanasubiria sasa gari ije.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona vile tumefika, ikabidi sasa wao wakimbie.
Mm. Okay.
Uzuri kwamba yule Masai sasa, yani ni Mungu tu alifanya njia mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu na wengine wakasema, wakajikuta sasa wamesema ni fulani kwa sababu ndio tabia yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile ikasaidia kupata picha zake na details zake, tukasambaza, ikapelekwa polisi.
Kupata okay.
Kwa hiyo ikawa rahisi.
Mm.
Sasa kesho yake yeye baada ya kuona kwamba ng'ombe sasa wameshakamatwa, alichokuja kufanya yeye akasema, akawa anakuja sasa, anatoka huko huko kijijini sasa anakuja mjini.
Okay. Mm. Mhm. Kuwafuata nyinyi.
Anakuja kushtaki kwamba sasa yeye ndo kaibiwa ng'ombe, anataka kugeuza sasa kwamba yeye kaibiwa ng'ombe. Uzuri sasa kwa sababu kuna picha zake zilikuwa zimesambaa. Yaani ndio maana nasema ni Mungu tu.
Eh, ni Mungu ya.
Wakati anashuka stendi kuna mtu ambaye aliona picha yake, ambaye anajua kwamba aliiba.
Mm.
Kwa hiyo naye akapiga tu simu, akasema mwizi wenu yuko hapa, anashuka kwenye gari.
Aliiba, okay. Kwenye gari, okay.
Kwa hiyo ikawa rahisi sasa, kwa sababu basi mfuatilie, msimamishe. Kwa hiyo ikawa rahisi kwenda sasa kumkamata. Kwa hiyo akakamatwa kwa urahisi kabisa.
Okay. Kwenye daladala.
Akakamatwa kwa daladala ndio anashuka. Kwa hiyo alivyokamatwa, kwa hiyo ikawa rahisi kumchukua kumpeleka polisi. Ndio sasa njama zote na vitu vyote vikajulikana, ilikuwaje.
Mm. Okay.
Kumbe walimtumia mlinzi ambaye yuko nyumbani pale.
Okay.
Kwamba waliongea na yule mlinzi watampa kiasi cha fedha wale ng'ombe wakishauzwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yule mlinzi tu aliwafungulia geti. Na ndio maana yani kiurahisi, na ndio maana tukashangaa sababu ng'ombe lazima walie, yani hawawezi kutoka na kwamba kuna ukuta, kuna geti, wanatokaje?
Kwa hiyo wakatoka tu bila fujo, okay. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kumbe ni mlinzi alikuwa ameshiriki. Na ni kama Mungu tu ilitokea ilivyotokea, mlinzi naye alichukuliwa na polisi kwamba asaidie polisi.
Okay. Okay. Okay.
Lakini ikaja kugundulika kwamba ni kweli mlinzi alihusika, alikuwa anatakiwa alipwe baada ya ng'ombe kuuzwa, na yeye ndo alifungua geti.
Kuuzwa.
Kwa hiyo ina maana walitoka kwa urahisi wakaondoka kwa urahisi.
Mm.
Lakini ni njama ambayo ilipangwa na jirani, kuna Masai ambaye yuko jirani na nyumbani.
Na mlinzi. Okay.
Kwa hiyo ni njama ambayo ilipangwa na mlinzi. Kwa hiyo wakapatikana hivyo kiurahisi.
Mm. Okay.
Nikasema kweli changu ni changu, inafanya kazi.
Ni chango. Na bila msimu huu pia baba amefundisha sana kuhusiana na msamaha. Mtu anasema hivi, Nabira kaibiwa ng'ombe na mlinzi wake. Ni rahisi kumsamehe mtu kiasi hicho?
Ukiwa na Mungu ndani yako ni rahisi kusamehe.
Mm. Okay. Lakini kama
Ni rahisi kusamehe, lakini mfano kama mimi naweza kusema huko kipindi cha nyuma nilikuwa ni mtu wa hasira sana.
eh, ndio. Mm.
Ukinikosea siwezi kusamehe.
Mm. Sawa.
Ilikuwa ni ngumu mno.
Ni ngumu kuachilia.
Lakini mfano mzuri naweza kuutumia mfano tu kama jana.
Mm.
Mimi ofisini kwangu nilikuwa nina kijana.
Mm.
Yule kijana aliniibia.
Ndio.
Yaani nilimkamata kabisa. Kwanza nilimkamata mara ya kwanza, nikamuonya, alafu nikajikuta nimemsamehe.
Mm. Okay.
Lakini baada ya muda alirudia ile tatizo.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikamwambia sasa mimi nadhani tumeishia hapo.
Okay.
Lakini ni kitendo cha kipindi cha muda kidogo cha nyuma.
Okay.
Lakini sasa jana nikajikuta tu kwamba sijui imekuwaje, lakini nikajikuta tu nimemkumbuka.
Mm.
Kwamba nimemkumbuka, alafu nikamuulizia tu mwenzie ambaye ndo alikuwa naye.
Sawa.
Akasema jambo, hata yeye anakusalimia. Nikamwambia msalimie sana.
Mm.
Yaani nimemwambia nimemsamehe kutoka moyoni.
Kutoka moyoni.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimeongea lile neno bila mimi kujua kwanza kwa nini nimemuulizia, na nikajikuta nimemwambia kwamba nimemsamehe kutoka moyoni.
Mm. Ndio.
Alafu nikajikuta nina amani, na ni kitu ambacho kwa huko nyuma nilikuwa siwezi kufanya, ilikuwa ni ngumu.
Mm. Ilikuwa ni ngumu sana. Yule kijana ambaye alishiriki kwenye kusababisha ng'ombe aondoke, umemsamehe?
Naye pia yote nilimsamehe. Yaani nilimsamehe, nikamwambia endelea na maisha yako, lakini kwa kazi ikawa imeishia hapo, nikamwambia basi endelea tu na maisha mengine.
Mm. Imekaa imeishia hapo. Okay. Kwa mtu ambaye anatutazama Nabira na anafikiria anateseka sana kusamehe na hasa anapofanyiwa mambo makubwa. Imagine wewe umeibiwa ng'ombe 10, ng'ombe 18 wana gharama kiasi gani?
Ng'ombe 10 wana gharama tu, yani kama yani ukipiga hesabu tu ya kawaida sio chini ya milioni 25.
Mm. Chini ya milioni 25. Imagine milioni 25 mtu anaamua kuitoa kwenye mikono yako. Wewe umejinyima, umewekeza, alafu mtu anaamua kuitoa kwenye mikono yako kwa faida zake mwenyewe. Na jambo la kushangaza ambalo huwa linashangaza, usifikiri kwamba yule bwana alivyoshiriki kusababisha ng'ombe akaibiwa, labda kule angeenda kupewa hata milioni 1, ungekuta 500,000.
Na ilikuwa ni 500,000.
Ilikuwa 500,000.
Walimwahidi 500,000.
Imagine. Lakini bado huyu mtu anatakiwa kusamehewa na amemsamehe. Kwa mtu ambaye anatutazama na bila anateseka na hii, anashindwa ikitokea changamoto kama hizi. Kwa wewe ambao umepitia hizi sekeseke zote, wewe ujumbe wako nini kwa huyu mtu?
Yaani kitu ambacho mimi naweza kumwambia mtu yoyote anayepitia, sio tu kutokusamehe, hali yoyote mtu ambaye anaipitia, arudi kwa Mungu.
Ndio.
Yaani kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa Mungu kila kitu ni chepesi.
Okay. Amina.
Shida inakuja tu ile kupata kibali na mtu kuamini. Watu wengi ni wagumu kuamini. Lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Na uzuri wa baba yetu ni kwamba ni mtu wa Mungu yani kabisa. Kwa sababu ukitaka unajua kuna matendo ambayo mtu anakuwa anayatenda, unajua kabisa huyu mtu ni wa Mungu, huyu mtu sio, yani kuna utofauti unakuwepo.
Amina. Na huyu sio. Yeah. Sawa.
Ndio maana nasema ni vizuri ukahudhuria pale kanisani, kwa sababu unaweza ukaona mwenyewe kwa macho na ukaona utofauti wa sehemu nyingine ulizopita na kanisani, kwa kanisa la Omega jinsi lilivyo.
Sawa. Na hii. Okay. Okay. Sawa, mtazamaji, bado tuko hapa Morogoro, tunaendelea kuzungumza na mwanafamilia mwenzetu Nabira ambaye yeye yuko hapa Morogoro, lakini ni mfanyabiashara ambaye anajishughulisha na biashara zingine, lakini pia ni mfugaji, na anatueleza historia yake katika msimu wa changu ni changu, namna ambavyo Mungu alimshangaza kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Sana.
Mifugo yake ng'ombe 18 ambao wana thamani takriban milioni 25 waliondoka wote. Wamepita siku 3 hajapata taarifa kwamba ng'ombe wako wapi, lakini siku ya 4 moja kati ya watu ambao walikuwa wanafahamu ng'ombe walipo hakupata kutulia. Mungu alimsumbua mpaka kuhakikisha kwamba amempa taarifa Nabira ya kwamba ng'ombe wako wako sehemu fulani, na kilichotokea umeweza kusikia, wakaweza kupata taarifa ng'ombe walipo, polisi wakaenda pale wakawachukua ng'ombe wakaweza kurudi mikononi mwake. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni namna ambavyo yule muhusika alivyokamatwa kirahisi sana, kirahisi sana. Na huyo ndio Mungu ambaye tunamzungumzia wa madhabahu takatifu ya Omega, chini ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Mara ya kwanza tu Nabira alipopata hiyo changamoto, simu kanisani. Wewe unapopata changamoto mara ya kwanza unakimbilia wapi? Ndio swali ambalo tumekuwa tukijiuliza mara nyingi. Wewe unakimbilia wapi? Yaani taarifa unampelekea nani? Mungu anatuambia tulete mizigo yote kwake. Sasa wewe unapopata changamoto, ili ushuhuda huu ambao Nabira anatuambia ni somo kwetu sote kwamba unapopata changamoto basi si vizuri kuanza kukimbilia kutafuta alternative zako, kwa sababu mwisho wa siku utagota tu, na ukigota lazima utarudi kwa Mungu. Au either usirudi kwa Mungu, basi umegota utaanza kwenda kwa Kalumanzira. Kwa hiyo ili uweze kuwa katika safe side, basi unapokwama, mwanafamilia mwenzangu wa Haleluya TV, mwanafamilia mwenzangu wa Omega, mahala pa kukimbilia ni kwa Mungu. Rudi magotini pa Bwana na umwambie Mungu ile changamoto yako. Na bila alivyokwama, alivyoona mambo yameenda sivyo, ndivyo, akapiga simu kanisani na kuweza kutoa taarifa ya kwamba jamani, nimepatwa changamoto 1 2 3. Mali yangu, mifugo yangu imeondoka, lakini tuko katika msimu wa changu ni changu. Kwa kilichotokea, Mungu aliweza kupambana na mifugo yake ikaweza kurejea mikononi mwake tena, na anaendelea na mifugo yake, na unaweza kuona baadhi ya picha ambazo tunakuonyesha onyesha hapo, mifugo yake hiyo ikiwa imerejea mikononi mwake tena kwa upya kabisa. Ndio hiyo ambayo tunazungumzia changu ni changu. Kwa hiyo tunapozungumzia changu ni changu, si maneno tu kama unavyoweza kuyasikia, yamefanya kazi kwenye maisha ya watu, yamekuwa halisi kwenye maisha ya watu. Na Bila leo ni moja kati ya watu ambao wanashuhudia uhalisia wa ile operation ya changu ni changu. Neno la Mungu linapotoka katika madhabahu, mara nyingi tunasema watu wanalichukulia kama kawaida, lakini ukilichukua na ukalibadilisha kuwa kitu halisi kwenye maisha yako, utaona vile ambavyo Mungu anafanya katika maisha yako, katika ustawi na kila kinachokuhusu wewe binafsi kwenye maisha yako. Ndicho ambacho kilichotokea kwa Nabira. Nabira, kuna mtu anapata shida sana anaposikia neno la kinabii limetoka. Kwa mfano neno la changu ni changu ni neno la kinabii na neno la kawaida sana. Inawezekana umeshawahi kulisikia labda mara elfu kwenye masikio yako, lakini wewe umeliwezaje kulibadilisha likaweza kukuletea muujiza huu mkubwa ambao umeupata na unatusimulia hapa?
Yaani sasa baada ya Kufundishwa mafundisho ambayo tulifundishwa na baba.
Ndio.
Alafu tukamaliza, nikaa nimeamini kwamba changu ni changu, nilichopoteza kitarudi, ambacho sijakipata, ambacho Mungu aliniandikia nitakipata. Kwa hiyo nilikuwa nategemea hivyo.
Okay.
Lakini ikawa tofauti kwamba ndio kwanza hata kile nilichokuwa nacho kikaondoka.
Kimebebwa.
Nikasema hapana. Neno la baba ambayo alitamka madhabahuni kwamba changu ni changu, lazima nilifanyie kazi. Kwa hiyo nika apply lile neno, nikawa nasema changu ni changu.
Amina.
Yaani nikawa tu najikuta nina amani. Kibinadamu unaumia, lakini moyo tu ukawa una amani kwamba naweza changu ni changu.
Una amani.
Ng'ombe wangu watarudi tu. Ng'ombe wangu watarudi. Kwa hiyo nikawa nasali na nikiamini kwamba itarudi. Na baada ya kupata message kutoka kwa mtumishi Peter akasema kwamba baba amesema chako ni chako, ng'ombe wako watarudi.
Watarudi.
Basi nikajua tu kwamba baba as long amesema lazima ng'ombe wangu watarudi.
Ukarelax yani. Okay.
Na kweli walirudi kama ilivyokuwa huu mwezi wa 4 kwamba tuliambiwa tutapata mtu wa 4 wa kutusaidia.
Mtu wa nne, ya.
Mwezi wa 4 ni wa tofauti, na ndivyo hivyo. Na mimi nikapata mtu wa 4 wa kuweza kunisaidia na ng'ombe wangu kweli wakarudi.
Amina. Asante sana. Na bila basi sisi tunataka tusitumie muda mwingi sana. Tumepata ushuhuda mzuri sana ambao tunaamini utainua imani zetu sana. Na hata wewe ambaye unatutazama wakati huu, bila shaka imani yako imeinuka vya kutosha kusikia kile ambacho dada Nabira anatushuhudia siku ya leo. Kwa watu ambao wanatutazama Nabira, tunapozungumzia kota ya kwanza ya mwaka imeisha, miezi mitatu, wewe ukiwa umebeba ushuhuda huo mkubwa sana kwenye maisha yako, na sasa tuko katika kota ya pili. Pengine kuna mtu bado ana struggle mahala fulani, vitu haviendi sawa, anajaribu hiki, anajaribu kile, mambo hayaendi, mambo yanakwama, au labda ameingia katika mahali kama ulipopitia wewe, amedhulumiwa, amepoteza na vitu kama hivyo. Wewe ujumbe wako nini kwa watu kama hawa?
Kwa kweli kumshawishi mtu ni kitu kigumu, yani ni kitu kigumu kwa sababu kila mtu ana imani yake, kila mtu ana uelewa wake.
Ndio.
Mwingine anaweza akasema msanii huyo kama wengine, lakini hebu wajaribu, kwa sababu kwenye maisha kujaribu kupo.
Sawa. Sawa.
Kujaribu sio kitu kibaya. Hebu wajaribu tu, yani mtu ajaribu tu aseme hebu ngoja mimi nijaribu, niende tu hata nikaone kwamba kanisa likoje au kukoje.
Sawa.
Lakini yani kwa kweli kama mtu ana uhitaji wa kumuona Mungu, ana uhitaji wa kumtumikia Mungu, yani Mungu amuongoze katika maisha yake, basi akaribie tu kanisa la Omega.
Ndio. Okay.
Kwa kweli Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu anafanya, kila siku muujiza inatokea na watu wanaponywa na vitu tofauti tofauti vinatokea. Na hata baba anavyotumika unaona, anakuonyesha nafanya hivi, natumika hivi hivi, kuliko ni mtu mwingine ambaye haonyeshi chochote, hujui chochote, hujui hata mtu ile nafasi kaitolea wapi, anakutabiria, hujui anakutabiria vipi.
Okay. Ndio. Haonyeshi ya. Sawa.
Lakini baba uzuri anaonyesha kimoja baada ya kingine.
Baada ya kingine. Okay. Sawa.
Kwa hiyo unaweza kujua kabisa huyu kwamba ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
Sawa. Umezungumzia kuna kipengele hapo cha mtu kufunguliwa na afya. Nafahamu hivi katikati ulikuja kanisani nawe ukapata kufunguliwa, uliniambia ulikuja ukiwa una udhaifu kwenye mwili. Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kabla ya kuja Dar es Salaam na baada ya kufika kilitokea nini?
Mimi nilikuwa na sana sana kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana ilikuwa ni kuishiwa nguvu, kusikia kizunguzungu.
Okay.
Yani sikuoni, nilikuwa sijui naumwa nini. Ukipima yani hukuti unaumwa chochote, lakini nilikuwa na shida hiyo, nilikuwa niko very weak.
Okay.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, nilikuwa napata sana kizunguzungu, nilikuwa naishiwa nguvu. Lakini baada ya kuja kanisani kila kitu kikaondoka.
Kikaondoka.
Yani nikajikuta tu niko vizuri, niko normal, yani kwa hata sijui ilipoteaje, sijui.
Okay. Sawa. Basi Nabira, sisi tunakushukuru sana, tunasema asante kwa ajili ya ushuhuda mzuri. Naamini ushuhuda huu kwa siku ya leo umeinua imani zetu sana, na tukiwa tunaelekea katika siku chache kutoka hivi sasa ninavyozungumza, kuweza kufikia ile Clinic of Healing ya kimataifa, kliniki ya kimataifa ya uponyaji ambayo inakwenda kufanyika siku tatu, kuanzia tarehe 15, tarehe 16 pamoja na tarehe 17.
7.
Tunaamini ya kwamba historia za maisha yetu zinakwenda kubadilika. Hata wewe pia naamini unanitazama wakati huu, basi nawe unaamini hivyo hivyo kwamba historia ya maisha yako inakwenda kubadilika kabisa. Na bila wewe kwako, kwa kumalizia, umejiandaje na Clinic of Healing ya mwaka huu?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri sana, yani sana.
Ndio.
Namuomba tu Mungu anipe kibali na nafasi aweze kufika hapo kanisani siku ya Ijumaa ili niweze kumuomba Mungu chochote ambacho kipo ndani ya mwili wangu, chochote ambacho sio cha kwangu kiweze kuondoka kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Asante sana Nabira, basi sisi tunakushukuru na Tuseme hadi kufikia hapo, mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Haleluya TV, tukwambie hatuna la ziada na ushuhuda wetu huu mzuri sana ambao leo kwa hakika tunaamini umeinua sana imani zetu, umeinua sana mioyo yetu kutokana na kile ambacho mwanafamilia mwenzetu ameweza kutuelezea. Imagine ng'ombe 18 kutoweka, lakini Mungu kuwarejesha. Ndio huyo Mungu ambaye tunamzungumzia katika madhabahu takatifu ya Omega. Tunazungumzia ule msimu wa changu ni changu, na bado tunaendelea katika changu ni changu, bado changu ni changu inaendelea, na unafahamu hata katika msimu huu katika Clinic of Healing bado watu wanaendelea kudai vilivyo vya kwao. Unadai afya yako, unadai uchumi wako, unadai mali zako, unadai na kila kilicho cha kwako. Kwa hiyo kupitia ushuhuda huu naamini ya kwamba na wewe utakupa nguvu ya kuweza kumlilia Mungu na kudai kile kilicho cha kwako, ili yeyote ambaye alikuwa ameiba kutoka kwako aweze kurejesha. Mimi naitwa Lucas Masungwa, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umenifuatilia siku hii ya leo. Tumesafiri wote mimi na wewe kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, ndio maana tumekuwepo wote na kuweza kusikiliza matendo makuu ya Mungu ambayo dada yetu ameweza kutuelezea siku hii ya leo. Lakini nyuma ya kamera yupo Kelvin, yuko Alban, yuko Emmanuel, bila kumsahau dereva wetu Kimaro. Wote kwa pamoja basi tumeweza kukujia wewe popote pale ulipo, na ukitutazama kwa kutumia aina yoyote ya gadgets, kama ni iPad yako, kama ni smartphone yako, kama ni smart TV yako, na chochote kile ambacho umekitumia siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuitazama Haleluya TV. Tunakwambia keep watching Haleluya TV, Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Haleluya TV na kubonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification pindi ambapo vipindi vinakuwa hewani, lakini pia ibada mbalimbali zinapokuwa hewani. Lakini katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram pia tunatumia Haleluya TV pamoja na Prophet Rolinga. Ukiingia huko basi usiache kutu follow, like content zetu, comment and share, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Basi hadi kufikia hapo niseme sina la ziada na kutakia maandalizi mema ya International Easter Clinic of Healing. Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.